Leo tuko na mashine moja hatari sana, na hii ndio tunakwenda kuiangalia mkali baada ya kuweza kutamba katika picha kali kabisa ambayo alikuwa anaita
我也去。
basi Love Liar. Kama wapata kuweza kuiangalia bado anazidi kutamba, lakini ni picha yake mpya kabisa bwana mdogo pia alicheza picha wanaita The Enemy.
我们从这儿走。
Lakini sasa ni nyingine ambayo wanaita Killing Order. Ni moja kati ya picha ambayo ni hatari sana, ni action. Kama ushawahi kuona single movie moja inaita Naked Weapons. Basi hapa ni nyingine tena ambayo ni hatari. Kama ushaona moto mkali kabisa wanaoita Bloodbath Island, ile ilikuwa ni tela. Moto kama Extreme Tiger basi nayo pia ilikuwa ni tela. Lakini sasa hii ambayo tunakwenda kuiangalia kwa hivi sasa sio ya kawaida. Tuko na mnyama huyo hapa. Lakini kuambia pia namba zangu za simu 0764
查个现场，
26 76 33.
我会尽快安排时间。
Nikiwa sambamba na wakali wengi sana ambao wanazidi kuweza kusababisha mambo yanazidi kuwa safi zaidi.
I need the arm shipment.
Kumbuka niko sambamba pia na Baba Akram, niko sambamba pia na Biomba Telefoni kutoka pande za town pale.
不仅星期，
Nikiwa sambamba pia na The Empire kwa hivi sasa wanapatikana pale A Town, ile ile stand ya daladala za Monduli, ukishuka chini kidogo ulizia duka namba 115 kama sikosei.
再过2天，
Must be complete.
Lakini kumbuka sasa pia makao makuu yanapatikana pande za Ngarenaro pale maeneo ya Darajani, lakini wenye wanaangalia msikiti mkubwa kabisa pale. Kwa hiyo ukifika pale utapata huduma bora kabisa. Hii season ni kwamba iko mwanzo mwisho. Lakini ningelipenda muweze kucheki challenge ya moto hapa ndio mjue kwamba bwana mcha lugha sasa ni kwamba uwabahatishe. Katika picha kali, picha za kijanja, basi hapa nyingine tena. Sasa hii ni ya ukweli sana. Bonge moja la season mwanangu, naambiwa ni kipigo mwanzo mwisho. Na wenyewe wameamua kuweza kuipa jina la heshima sana. Bila shaka wala wasiwasi wote. Lakini kumbuka sasa pia mambo ni moto. Niko na wakali wengi sana ambao wanazidi kuweza kusababisha katika picha hii hapa, ambao kiukweli mziki wake sio wa kawaida. Wanauita Killing Order. Nipo na wakali kama vile Mkali Ino Studio kutoka pande safi kabisa basi za maeneo bomba. Ni pale basi Kimandolu pale. Kumbuka ana huduma ya M-Pesa pia, anatoa huduma ya M-Pesa pale. Unaweza kujipatia kama umepungukiwa kuweza kutoa movie, kuchukua movie, basi unatoa kiasi chako na unakula maisha. Hii sasa ni Killing Order Bablai. Tuko na mabinti ambao ni hatari sana. Tuko na mkali ambaye pia anatamba na moto mkali kabisa wanaita Love Liar. Bonge ya picha hii hapa msebaba. Kama umemisi vipigo vya ukweli, basi nakukaribisha sana katika season hii hapa ya ukweli sana. Tumezoea kuona picha lakini sasa ni tofauti kabisa. Alafu kizuri zaidi nikupe tu habari, hii ni mpya kabisa ya ukweli ambayo sio kuongea taratibu. Sasa ningelipenda kitu kimoja. Tukaanza katika sehemu ya kwanza ili tuweze kwenda sambamba ili ushuhudie yaliyomo huku ndani. Kuna kipigo moja matata. Lakini po sambamba na Mdimi Starboy Salomon Pole Njau Thedoni kutoka pande za Manyoni, pia mtu wangu wa nguvu kabisa. Kwa wakala wa Manyoni, fikeni pale kwa ajili ya kujipatia huduma bora ili uweze kushuhudia picha kama hizi hapa. Basi kumbuka kwa linki ni 0764267633. Unaweza ukajipatia pia kwa huduma ya linki mzee baba. Hii ni shida hii, unaambiwa kabla hujabonga mzee, watu wasabonga na wewe. Sasa nichekishie mambo hayo. Buko mkono wa kishefa hapa mbaya mbovu yani. Unaitwa mkono wa kishefa. Alafu nichekishie sasa mambo yaliokuwa ndani ya moto. Alafu mwenyewe niambie tuko na mnyama huyo hapa ambaye kwa sasa anakuja kwa kasi ajabu na sio mtu wa kawaida. Ananyoosha baba kama ulizokuona kuona kina Jet Li kina Doni baba. Tuko na mabinti kama unaona mambo hayo. Nichekishie hizo samba salti za hatari. Yaani watu wanachafua dunia dakika be. Twende katika sehemu ya kwanza nisikupambishe sana. Karibu sana ili uone matusi ya binti huyo hapa jinsi anavyokongota namna hiyo. Niambie mambo yake. Ha. Yente, twende sawa. Ebana mashine hii hapa.
霓虹烟闪烁如风流，
Muona picha mingi sana lakini hapa sasa ni ya moto zaidi.
捍卫最后要
Na tuko na mnyama mkali bwana huyo hapa. Mwamba ambao anamuita Lei Yang.
狠心绝命。
Na wale mabinti wa moto wa moto ese. Bonge moja la season la ukweli sana na sipendi uweze kukosa hata episode moja kwa sababu mambo yake sio kawaida.
遗忘，骄傲的
Kumbuka sasa ni quality production kama kawaida ndani ya nyumba.
回目
Na itazidi kuweza kusababisha moto mkali kabisa wapo wanaita Killing Order Babline. Mambo yake pia sio ya kawaida kwa sababu zake. Twende kaangalia ngoma hii hapa.
谁扮演？
Ili uone muziki wao mabinti jinsi wanavyotisha.
谁会？
Wanavyosababisha pia kwa sababu zake.
就算
Ni moto motoni unaambiwa. Mziki mnene CD 777.
就算荆棘要弥补，
Usikubali kuwa mnyonge kama tonge kwenye mchuzi babla hiyo. Yes, hapa ndo penyewe wasio kazi wanakuambia ni nyisina kokoro useme nyomire.
要扛着正义的力量，
Karibu sana baba la baba.
叫做微笑无悔。
Ni picha moja matata sana, haki ya nani? Mnaso ya kawaida.
正义的力量，叫做
Ni wanaita Killing Order babla, ni shida moto wa kuotea mbali. Napenda kuweza kuona ushirikiano wenu katika picha hii hapa.
满豪放担当，
Kumbuka sasa ni kila wiki tunakuwa tunaachia madudes kama kawaida.
愿着谁
Pasina kuremba mwandiko kwa sababu somo ni la imla.
爱着谁，
Kwa ni kwamba tunasababisha mpela mpela inakudevela, au sio?
有弥补，
Karibu kabisa katika picha hii hapa ya ukweli sana.
有弥补，
Tukaangalia Killing Order. Kwa nini wameita hivyo?
心中信仰依然会燎原。
Yeah, ni sehemu ya kwanza babla. Bila shaka wala wasiwasi wote ni moto wa hatari. Moto wapo unaita Killing Order au Breakout. Kwa hiyo twende sambamba. Tunaanzia mnamo mwaka 1925.
孙中山先生逝世，
Wanasema kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya China kulipata kuweza kuona vita vikubwa baina ya Wachina na Wajapani.
民不聊生。
Lakini pia Waingereza walikuwa wameweza kuvamia, vilipigwa vita vikubwa sana.
八
Na hususan hata baadaye walipoteza maisha ya watu wengi sana.
秘密特训，
Ilikuwa ni vita vyenye mtetemeko mwaka 1925. Vita vilivyoweza kutetemesha dunia na kuweza kusababisha mambo mengi sana kuweza kujikuta kwamba yameweza kutokea.
在这个正义与
Lakini sasa baada ya muda, baada ya mambo yote kuweza kutokea, baadaye kuna mabinti ambao walikuwa wamechukuliwa kutoka katika familia zao wakajaribu kuchukuliwa na kikosi kimoja ambacho kilikuwa ni kikosi cha jeshi, na waliokuwa wanasimamia kikosi hicho walikuwa ni Wamarekani.
残酷，
Hao watu walipewa mafunzo makali. Unaona kikosi ilikuwa ni hapa. Hawa ndio walitengenezwa, ogopa wana sumu mpaka wanakula nyoka. Wakafundishwa jinsi ya kuweza kutengua silaha na kuziunganisha.
在这里有
Wakafundishwa kukabiliana na maadui kwa hali yoyote ile.
海外教官的言传身教，泪水
Wakapewa mafunzo makali ya sniper, mafunzo makali ya kijeshi, bila kusahau pia wakapambanishwa na jamii tofauti tofauti duniani. Wakapewa kila aina ya kinywaji katika ulimwengu na wakafundishwa jinsi ya kulenga. Unaona mambo haya?
而又神秘莫测。
Walikutanishwa na Wajapani wenye uwezo mkubwa, wa China wenzao.
X 女特工。
Wale ambao walikuwa wanafeli basi walikuwa wanakufa namna hiyo. Na walipewa mbinu zote za kuweza kuua. Walikuwa ni watu hatari sana ambao sio watu wa kawaida. Na baada ya hapo basi walikuja kukutanisha upande wa pili wa kuweza kupewa mwongozo.
你们来到特训班
Nyote nimewaita hapa kwa sababu moja.
了。你们来到这里有各种各样的原因。
Mtu ambaye atafaulu ndio ataweza kuishi, lakini yule ambaye atafeli basi katika upande wa maisha yake huyo niseme kwamba sina msaada naye.
进了特训班，能回头。
Kumbuka ni kwa sababu ya jeshi la kuweza kujitengeneza. Huyu ni mkubwa wao, alikuwa anaitwa Michael.
你们每个小组的成
Kwa sababu uzao wake ama system yake alikuwa ni mtu wa shirikiano wazungu sana, kwa alimuita bwana Michael.
大的一组人，
Nasema nyote nyinyi ambaye mko katika sehemu hii hapa, napenda kuweza kusema kwamba juhudi zenu ndo zawafanya nyinyi muweze kusogea mbele.
陆地而奋斗在国民革命第一，
Juhudi zenu ndo zawafanya nyinyi muweze kufika mbali. Juhudi zenu nyinyi ndo kila kitu pasina kuweza kuanguka.
助这个国家
Juhudi zenu nyinyi ndo zitawainua. Basi baadaye ikawa kama kawaida.
一次争，
Walianza kujikuta sasa wanaanza kupangwa kuingiza kwenye mission, lakini kumbuka kulikuwa na vikosi viwili ambavyo vilikuwa vimepangwa.
其中
Na maana season hii hapo inaitwa Breakout the Killing Order.
谭瑞玲、
Walikuwa mabinti ambao ni hatari kama unavyoweza kuwaona.
钟离、
Kulikuwa kuna Chung Ling huyu hapa,
罗一飞。
kuna Loi Fei.
百乐门搜查严密，
Chung Ling, Loi Fei na Baila, majina yao ndio waliitwa hivyo.
进入大厅，拿到你们需要的窃
Hao walikuwa ni watu ambao wanapangwa katika mission tofauti tofauti.
笔试。
安置窃听器和窃听干扰
Chungling huyo hapa, lakini kulikuwa kuna wengine pia.
官将带你们行动，
Monica sambamba na Sidika. Leo katika sehemu walikuwa wamekuja kula ramani na kuna tukio ambalo walikuwa wanapaswa kuweza kulifanya hapa.
一切行动听指挥，
Kwa hao wote walikuwa ni kikosi ambao ni cha hatari sana, kati ya mabinti ambao walipitia katika mafunzo makali ya kikomando, kijeshi na kitaalamia.
士官不许失败。
Basi wanasema ilikuwa ni saa 3, mida ya saa 3 usiku walipoweza kufika katika eneo la Bailang. Hapa ndipo ambapo kuna misheni moja ilikuwa tayari wanapaswa kuweza kuifanya katika sisi moja ya tofauti sana na pia kipekee sana. Ningelipenda twende sambamba katika season hii hapa.
重复一遍任务。
我们扮成服务员进入大厅，拿到窃听工具。
Kila kinachoweza kuendelea, ningelipenda watu wote muweze kujua kwamba mnafanya nini.
当你的车灯闪3下，我们就撤回窃听装置。
Basi naomba tuweze kuelewana.
哪里？你们的车在下面等我们。
Kwa maana sasa sidhani kama kuna haja yote ya kuweza kuwa na wasiwasi. Hii mission kuna baadhi ya mabinti ambao bado walikuwa hawajafuzu sana. Kwa hiyo kati wenyewe wana wasiwasi pale.
弥陀佛。
Namba chafu zilipata kuweza kushuka. Kuna mmoja ni muoga sana, bado alikuwa hajaweza kuwa na ujasiri wa kutosha katika ile kuweza kukabiliana na mission hii hapa. Lakini sasa angalia mambo yanaweza kutokea katika moto hapo, wanaita breakout. Ai, samani mtu ndiye acha wenge.
都不知道怎么招的学员，蠢到这种地步，
Asikitika akasema kwamba sidhani kama ataweza kukabiliana na mtanange kwa sababu mambo yake yanavyoonekana bado kichwa chake kina wasiwasi mkubwa, utafikiri mtu ambaye anaoga nje.
怎么会派学员去执行这么重要的事？
Lazima ili swala likae mkao kwa hali yote ile.
没办法，
Hapa sasa cha msingi ni kwenda sambamba na mawasiliano, ili itakapotokea lolote tuanze kupeana signal moja matata kwa ajili ya kuweza kufanya kazi haraka iwezekanavyo.
12个开
Akasema sawa, acha waingie pabu. Walianza kufanya upelelezi. Ni mabinti hatari sana, noma kweli kweli, ni kizaazaa. Mashine anaitwa breakout the killing order.
工具在哪儿？
Ni shida.
牌桌下面，
好，
Anasema basi cha msingi tuwasubirie.
拿工具。
Wakapeana signal, wawili watawanyike, mmoja anaingia upande, kila mmoja anacheza na ngome yake. Kuna watu wametumwa kuwaua hapa. Baba la baba, hii mashine ni msala, ndio manake. Mwagia makusudi, samani samani.
先生，要不要我帮你清理一下？
Ngoja usijali, nataka kumfuta. Inatosha.
真是不好意思啊。
Pale pale kavutwa silaha wanga. Sasa ni mtanangi ambao huwezi amini mambo mazito haya. Basi aliambiwa soma ramani. Wako mabinti wanasoma ramani. Mboto anaita break out the killing order. Ni usipime, huu ni mfumo wa radio. Sasa kibaya zaidi alifika mkali kati ya wakali, mkali ambaye anamuaminia. Katika picha hii hapa basi mkali basi yeye alikuwa ni agent. Mabinti wakazama mpaka upande wa pili. Kuna mission ambayo amekuja kuifanya hapo. Utasanuka tu, tuende sambamba.
孙传芳要购买英国军
Walikumbuka walivyopanga, endapo atakamaliza mission hiyo kufanikisha kile walichotumwa hapo, basi itabidi gari kusogea kwa ajili ya kuweza kuwachukua.
套房的最里面有一间小。
Watatumia mfumo wa kuweza kutawanyika. Basi wakapeana dole. Hawa wawili watabaki, afu mmoja anasogea mbele. Huyo mmoja ni hatari sana huyo. Anaitwa Chuni. Wakawa wanatega mambo yao namna hiyo. Wanatega mambo yao bila shaka wala wasiwasi wote. Hiyo inaitwaga ni mtafutano babla. Wakati amefika mnyama anasoma gepu namna hiyo. Kawapa go ahead kikosi kwa sababu ya kuweka ulinzi uliokuwa imara hapa. Kibaya zaidi sasa kuna watu walikuwa wanakuja hapa. Mtani mtu na demu wake anambia sasa tuende mahali kunapoeleweka, anasema hapa hapa bana. Basi mvute upande wa pili. Wakafika watasha kwa ajili ya kupiga dili hapa. Na yuko Jeff sambamba na mwenzake. Kwa sababu zake anaitwa Jeff.
Mr. Chuck, Chairman is waiting for you. This way, please.
Basi anaambia Mr. Jack kuna mtu ambaye anakusubiria huko. Kusema hakuna shida yoyote. Njia hapa tafadhali.
Huwezi amini mambo haya. Kuna mtu alikuwa anamfuatilia. Na sasa unaye ni mwamba.
他们要进来了，
Wanamuita Yeng.
谭日良，
Uncle Yeng. Tayari anasema ndio, shatega kila kitu. Sasa hapo akatoka.
Truck. This way.
Njia huku tafadhali.
哎，干什么呢？
Wewe unaenda wapi?
干什么呢？
Unaenda wapi nani wewe?
服务员，怎么？
Sema nani wewe?
这儿你能来吗？
Mbona una vinywaji?
谁叫你来的？
Sema kuja kufanyaje?
说呀！
Mjifani mhudumu wa kwenda kumsaidia, ngoja nikamsevu.
啊！这个不要给我男人，是吗？
Mpige alikuwa unafanyaje huko? Nikuita muda wote huko aisee. Nisamee.
我打死你个不要脸的！啊！我是梦，
Pumbavu alimchapa. Twende sasa, kimbia.
你还说什么呀？啊，不好意思啊，
Basi naomba unisamee, ni sehemu wakubwa wanafanyaga kikao.
这是什么地方？
Acheni kelele, tokeni hapa.
滚！
Toka! Pumbavu.
滚！
Nenda kupumbavu wakubwa.
那，不好意思，不好意思啊，
Na basi akamwambia kweli mheshimiwa, kweli mheshimiwa.
看见你们俩在一块鬼混的，
Usirudie tena pumbavu wewe.
我们找他去问个明白。走。
Basi Barabo Mwamba akasema twendeni.
查克先生，很高兴您能来啊。
We are happy that you are able to come.
大帅很想知道这次合作。
Hebu tulie kwanza. Wacha wenge. Kaa kwa kutulia wewe.
Can you send me any information about this bag?
Nataka kujua chochote kuhusu begi hili. Kasetiwa pale pap.
看来他们第一步的任务已经完成，窃听器开始。
Wakati wanasoma ramani, muda wa shambulizi ulikuwa unapaswa kuweza kufika, kwa wameweka pale vipaza sauti, kila kitu utakisikia.
下面
Nyamazeni.
反监听检测信号，那
Naona sasa ndo wametambua mtambo.
先关掉
Kumbuka kipindi hicho ulikuwa unapotumwa mission, unapofeli, basi na mara kinachofuata aisee ni hatari, kwa sababu unaweza ukauawa pia kuliko ujulikane ni nani wewe.
最先进的窃听。
Tulieni, kwa sababu jamani mbaya, alishajua pengine kuna kitu umetegwa hapa. Huyu mtu huwezi mwambia kitu, ni noma sana.
可以。
Okay. Kumbe wajasanda, kumbe wametegeshewa pale kipaza sauti.
他停止检测了，快打开监你真正。
Lakini akishiki vizuri. Mbona kinakatakata?
当然，这东西全
Wewe subiri utawapata tu.
校长不是没钱，
Wameanza kuongea.
There will be a problem with the transportation.
好的。
All right.
他说，他们最担心 军火的运输问题。
Responding for out contract.
Kuna jambo walikuwa wanazungumza, wanaongea Kiingereza, jamaa anamtafsiria.
去
Kuna mwongozo fulani ambao ulikuwa unatakiwa kuweza kufanyika wa kibiashara, ambao kuna vitu vilikuwa vinatakiwa kuhamishwa, kuna tatizo lilikuwa limetokea. Sasa ndio walikuwa wanajaribu kudiscuss watafanyaje mchakato. Upande wa pili sasa, gari ile pale inawasubiria wakamilishe zoezi. Wametega vipaza kujua issue ni issue gani.
Support the captain. Hope we can grasp the very period opportunity.
查克先生的意思是会尽一切的可能支持孙大帅，希望他能在非常时期把握机会，夺取领导权。军火经费尽快通过银行汇票陆续发出。
We have to keep it at we got
嗯，好的，没问题。
这批经 费的去向，他 们希望各位一定要严加保密。
faith will be relayed to the British side.
Basi wakati wanazidi kuweza kuongea, jamaa anaongea Kiingereza kiwa kama kinacheza hapo chini. Hii kadaka baada ya kucheza ikadaka. Hii inakuambia kabisa hapo kuna kitu hapo. Tulieni. Mdomo huo.
哎，想喝点什么？
Kubadilisha topic, endeleeni kuongea ili wajue kwamba hujasanuka.
Yeah.
Wasio wakajua.
好，好的，来，快上两瓶葡萄酒，最好的。好的。
Wakasuga, twendeni poa, sawa, twendeni. Haya, tayari mission imekamilika. Tafanya hilo zoezi.
装置清器受到影响，赶紧给他。
Mbona wanaondoka? Kikao kimeisha. Hebu jaribu kutega vizuri wanaenda wapi wakati wale wengine bado hawajatoka, ni hatari.
助理，
Taa ikawa inawashwa akawa wanaitana. Tuondoke hapa sasa, ni hatari.
车队闪了3下，是让我们赶紧撤回窃听装置。
Mission imeshakamilika, ni hatari sana.
先生，这葡萄酒还不错吧？
Oh.
Wakawa wanazidi kuweza kupiga story, wanacheka nini?
干扰器，我们分头行动。
Kumbe mwamba anawavizia mabinti hawa.
重点，我们
Hapo sasa. Ehe. Ni msala.
你们两个去那边，你们两个去那边。
Aliwatawanya vijana na jinsi ya kutawanyika. Sasa tumeshaambiwa muda wa kuondoka umefika, hapa ni kusepa. Yeah.
啊！这个不要脸的，哎，勾引我男，
Ndipo alipovuta picha kuhusu wale mabinti walivyokuwa na zuga,
还嘴硬，我打死那个不要脸的！
akajua wale ndo watu husika.
走，先离开这，
Ndo hawa hawa. Sasa dawa ni kuwakomalia washenzi wakubwa hawa waliokosa adabu.
赶快从窗户逃离！啊！逃生的路，
Upande wa pili huku wametegwa mzee, hamna pa kwenda.
这是怎么？
Kushindana na watu ni kitu hatari sana. Sasa itakuwaje? Hapo hapo ndo utaelewa.
走，怎么会这样？怎么办啊？我们是不是找错？
Pa kupita ni msala. Mabinti wawili mwenzao tujui yuko wapi. Nataka kuvunja wakache.
个酒店
Kuna watoto wa kike ambaye nafikiri wako kama watatu.
逃走。
Hao natakuwa muweze kuangalia na kuwadhibiti. Wapatikane haraka iwezekanavyo. Pengine sasa walikushakuja kwa sababu ya kusoma ramani.
他们过来了！
Hapo sasa ndio sawa. Binti akawa anasikilizia. Huyu ni msala huyu, na alivyokuchinjia pimbi. Hey! Piga ngumi, wacheki mambo haya. Ha. Yeah. Ni kizaza. Hapo sasa.
哎，你干什么？失败！
Moto ni killing order.
这是高主任的命令，我们只能。
Tukawasaidia, naambia hapana.
如果他们没本事，
Natakiwa tuwasubiri hapa hapa. Tumeambiwa hivi atakayefeli anatakiwa uawe.
有一种可能，你可以。
Kuliko kuja kusanua noma kwamba kitu gani ambacho kimetuleta hapa.
如果他们没有，你的任务也不是去救他们。
Kwa hiyo tulia hapo hapo.
灭口！
Wanapangwaga ukiambiwa ni wako kwenye gari, wako kwenye gari tu. Ndio maana yake. Piga risasi haswa.
任务回去也是死，不如再回去看。
Hapo sasa ni kutembeza kichapo baba la baba. Wape vitu adimu mzee. Twende sawa.
完了完了完了完了！
Binti ananyanya.
你别说丧气话了，我是倒了八。
Wewe mbona muoga hivyo wewe? Na unakumbuka tulivyopewa onyo kule?
钟离呢？
Hebu amka hapo.
快搜查每个房间，别让他跑。
Mwatafute wako huku huku. Binti alikuwa ashatupia, huyu ndo msala huyu. Ehe. Binti anamuita Chuni. Chuni yani balaa. Wakapita ashabadilisha nguo, unaona eh? Sasa akapiga mavazi ya kazi hapo sasa huyo hapo. Muda unazidi kutambaa na chaki babla. Hey! Yuko makini makinifu mzee. Cheki anavyotambaa. Ni balaa blue. Tambaa na chaki vibaya mno. Kwa sababu zake ile mambo ya kazi.
不行，我得去找他。
Sasa muda wa kusepa ulishafika. Basi tuondoke, chuma inalia. Muda wa kusepa sasa imeshakuwa ni umefika hapo hapo. Ikasikika wako kwa huku ndani.
谭瑞玲，快，我们从这儿。
Twende bibie, fanya haraka. Huyu sasa anaogopaga mlio wa risasi. Mwenzake akatembea na mia. Aisee, ni balaa. Nyuma kabisa kampuni fulani. Unaona ni kama unavyoweza kuliona.
钟离，
Ni Singale kampuni, au sio? Wanamwita mwenzao wakati huo sasa huko washatafuta vibaya.
Hear guns.
怎么样？
已经掌控。
你能确定吗？
查克先生，出了 事情我感到 非常抱歉，我 会 尽快安排时间。
They are very sorry about this. There will be a schedule as soon as possible.
I don't need your apology. We have no time. I need the arms shipment security.
恐怕没有时间另找机会了。时间紧急，今天必须完成这次谈话。英国人给孙传芳的军火，现在已经在路上了。
Alimuelewesha mwamba, amesema kwamba hahitaji msamaha wote.
你叫火车站。
Anachotaka ni kupata uhakika wa mashua, kile alichokuwa ameweza kukipanga, kwa sababu kumbuka alikuwa kuna jambo analofuatilia, system ambayo ina ulinzi wa kutosha katika mambo ambayo anayafanya. Sasa wakati huo mabinti wawili hawa hapa, mwenzao mmoja yuko wapi? Unapochemsha mmoja basi wenyewe hawana budi kukuangamiza. Yaani ujue kabisa wanakuua. Hapo sasa bablai.
快上车！
Wanaita namna hiyo, si mchezo, ni kusogea.
还有一个呢，钟离呢？钟离又回去了。
Vipi mbona mmechelewa hivyo? Anasema mwenzenu yuko wapi? Mimi sijui wapi alipo, na akikamatwa pia ni msala, atawasanulia wenzake, itakuwa ni kitu hatari sana. Sasa anasogea upande wa pili, kuna kitu ambacho atakuweza kukifanya. Ni kwamba anakata ukio kitaalam zaidi, yuko na plan, ni plan master huyu. Na ndo styling wetu pia anaitwa Son. Unaona kitu alofanya, utaamini mambo haya.
Binti anazama hapo ndani, mambo ni mazito. Anapiga mkono dunia ya mwisho. Wakati wanapiga hesabu, binti kazama katua kwa hapo. Huwezi mwambia kitu, ameshachomoka namna hiyo. Sasa angalia mambo yanavyoweza kwenda. Anasogea katika sehemu hapa. Pengine anachokitegemea ndo anapita nacho. Yep.
Train station by track. At that time, the hatchback arms entered the train station by track. We will arrange people to wait at the train station for us.
好的，
Basi sasa ni vyema tuandae watu ambao utakwenda sambamba na sisi mpaka katika sehemu ya training, au sio?
抵达西军火分别在八。
Kwa ajili yetu sisi natakiwa tufanye hivyo. Nataka kusogea hivi ni msala. Manigi walikuwa wamekazia kwenye gia. Bado wako macho kodo mzee. Wanakodoa kodo.
什么人？出来！
Na nani huko hapo? Pumbavu hapo. Wakasikia tena mlio wa risasi. Sasa wanaharibu kwa tajiri mkubwa wewe.
又出什么事儿了？
Nani hao? Ng'amba akaambiwa kuwa makini.
在这瞅瞅。
Akaambiwa usiwe na wasiwasi, wewe nenda upande wa pili. Ngoja mimi nicheki kwa hapa. Huyo. Tai. Wanga. Watu kusikia chuma inalia. Wanaanza kupiga ukunga mzee. Si mchezo. Kapigwa risasi ya kwanza, ya pili akaikataa. Ya tatu katua kwenye shingo zao, vunja mbavu mbaya mbaya. Ni kizaazaa. Yaani usipimie mtanange. Zinapigwa za moto moto msababa. Na si mchezo. Ilikuwa ni kizaazaa. Yaani ni balaa zito mzee na majoto hiyo. Yala si mchezo. Ongeza spidi wewe. Binti kwa anakimbizana mkali kati wa kali. Mkali asikuwa na mpinzani. Unacheki vitu vinavyotoka hivyo. Moto unaitwa killing order. Yes, killing order. Sasa ndo maana yake babla. Maisha kuna sehemu ya pili babla. Haipasi uweze kuikosa mzee. Moto ni msala, wanaita killing order. Bonge moja la season ni shida. Na sasa ni mtafutano wa hatari. Wanaita killing order. Usikose katika sehemu ya pili. Karibu sana. Twende sawa.